You're now on the Chizzi Podcast with Rapture and K. 2027 iko mbali kabisa and itafika tu, and we will be back at the ballot trying to find who will be the leaders of Kenya. But before that has happened, tumeona some taitaje, there's something we saw that caught our eye. This man called Fred Matiang'i, former CS, alionekana ameenda kwa funeral. You know, funerals is where politics happens in this country. So alienda funeral huko Gatundu South kwa Uhuru Kenyatta, the Kenyatta huko, and it seems there are alignments that are forming because watu wanasema Kasongo must go. Them they are saying 5 years. We've never seen a president do less than 5 years. Fred Matiang'i, if you remember, I think last year hizo miezi, I think November, analyst walisema ameanza kutafuta nini, ameanza kulobby for presidents.
Yeah, ameanza kulobby. Kuna ofisi alitengeneza. I think ni ofisi ya secretariat yake.
Yeah. So anajiposition.
Wenye watakuwa wana I think run the campaign for him.
Anajiposition. You have to work with other people. So for him to go to Murima, of course, there has to be you.
Hapo ndio mahali kuna kadem. Everyone is going there.
Hapo ndio inakuwaga hivyo.
Everyone is going there. Ni kadem karembo na kako ready kupeana.
Kila So kila mtu ajitetee.
Kila mtu ajitetee because the Murima people have said continuously, sisi hatutaki kiti ya president.
Awa, Mungai Eve. Yes.
Wamesema mpaka kwa interview, hata deputy hatutaki. Tunataka kufunza Kasongo.
Kwamba hichi.
Kwamba ile wakati mwingine atatubeba kama wajinga. Atajua sisi, unajua Wasapere ni watu proud.
Yes.
Na Wakenya wote wanawablame.
Si ndio sikwa mmefanyaje?
Everywhere ukienda mpaka kwa Turkana, mpaka wapi, because Msapere saa hii, wewe unajua vile ni ngumu kwa Msapere kulia.
Mmefanyaje bana? Huyu ni nani?
Msapere akienda kusema biashara yangu haiko sawa, wewe ndio mlileta huyu jamaa, sasa unaniambia namna hiyo na nimekuambia hatuko na yeye sasa.
Ni ngumu.
Hatuko na huyu jamaa. Tumerudia mara kama
We want proof, we want proof. Ndio hapo ndio imekwamia sasa.
imekwamia hapo because people are blaming them.
Sasa ni kutoa aibu, kutoa aibu ya Mrema.
Watu wanamblame. So all the other leaders wame notice ya kwamba it is easier kupata votes kwa hii area sababu they are just looking for someone mwenye wako sure ni candidate atashinda.
Yes. Yeah.
Hiyo ndio kitu wanajiuliza, ni nani anaweza kuja, nani anaweza kuja atoe hii?
Atoe aibu. Hii aibu yenye imewekwa.
Na mimi nakuambia, believe it or not, Wasapere wakitoa Kasongo hakutakalika Kenya.
Yes.
Hii Kenya ni ya nani? Ngoja tuulize. Ai, utakuwa unaingia kwa bar.
I'm telling you, Gachagua will party for 10 years.
Party.
Party for 10 years.
Utakuwa unaingia unapata hizi magodfather nilikwambia zimewekelewa kwa meza.
Wazewa.
Unapo nimekuambia leta viti mbili. Moja ya huyu madam na moja ya kofia. Kama baa haina viti, utuambie. Kenya ni ya nani?
Tuambie Kenya ni
Kenya ni ya nani? Tuliambia Wakenya watupatie muda. Tuta correct.
tutatengeneza kila kitu. Unajua, this country we know what we are doing.
So wakitoa Kasongo, just be ready. Wakitoa Kasongo, be ready for
Be ready. We are just follow Gachagua everywhere. Hata atakuwa anaongea, atakuwa anatokea tu hivi watu wana scream, anasema asanteni sana. So we are looking at that. I think vile tumekaka hapa tumeanalyze tukaona maybe he can be Matiang'i could be maybe front runner.
Yeah. Yes.
We might see maybe Kalonzo might join them.
Kalonzo definitely atawajoin.
Natembeya, I think, would definitely join.
Natembeya definitely because kuna hiyo group ina come through.
Yeah.
Gachagua, ye unajua alikuwa impeached. So sidhani kama atakuwa kwa nini, because ye ashajipatia title ya kingmaker. Ye ameshasema kuna direction atapeleka watu wake.
Yes, ndio. Watu.
Na hiyo direction amesema anataka akuwe sure ni direction ya kutoa huyu.
Who is who? Yes, nani?
Hiyo ndio kitu inamkula akili.
So akiwekelea mkono kwa hiyo,
Direction yake. Akiekelea hapa itakuwa ni kama vile Rao anga anaekelea. Akisema huyu ndio tosha.
bas. Imeenda hiyo, imeenda. Sasa Nyanza ndio tujui babu, sijui kutaendaje.
Babu is putting up a fight, lakini Nyanza unajua politics zake zinakuwa dynamic sana.
Ndio.
Because Nyanza inakuanga iko tu na kaunti tatu, iko na Siaya, Homa Bay na Migori. And then sasa kuna kuwaga na Rao amecontrol for such a long time mpaka Hawa mapolitician wengine wa Nyanza wame confidence ili si uli notice akina Orengo ni kaa confidence ilishanga ya kuwa kingpin.
Ilishanga, ilishanga. Wana
They don't even go for it anymore.
No, ni wafanyikazi wa Rao tafadhali. Tunangojea tuambiwe.
Hata Nyong'o I don't think akota ready ku go for anything because ni kama walijaribu wakaona politics za huko zinakuwaga dynamic.
Hawezi, hawezi. Wacha tuone, but kuna ka shift, unaona vijana wameanza kuchangamka na babu, so let's see what happens.
Vijana in fact wanamuombea aende kule. Wanamuombea sana sana sana. Nilisikia babu anasema yeye anaomba baba achaguliwe. So that hii hapa local tutakanyagana, tutakanyagana.
Tujue nani ndio nani. We'll see. I mean, oh, yeah, we are just keeping an eye on Mr. Matiang'i just to see. Sasa ameenda mlima, acha tuone atatokelezea.
Matiang'i amekuwa akijaribu, wacha nikwambie ukweli.
Yeah.
Amekuwa akitry ku make inroads hizo maeria za mlima because kuna msee aliongea kwa hiyo mkutano na alikuwa categorical. Nimeenda kwa Wamunyoro.
Wamunyoro, Mr. Gachagua na.
Wamunyoro sasa huko Wamunyoro sasa ni base. Hiyo ndio inajiita base yenye itatengeneza rais.
Base, hapo ndio meeting za maana ziko.
So ni kama ametoka side ya Uhunye kidogo kulingana vile huyo jamaa alibonga juu ni mabeshte nende alikuwa amemleta.
Yeah.
So ni kama anaangalia anaona Gachagua anaweza msaidia more than Uhunye. I think ameangalia akaona hivyo. Kama unataka kuwa president, Gachagua is better than Uhuru, like 10 times better.
Yeah, he has vested interest. Ako na ile reason ya kusaidia.
Yes.
Uhuru atasema tu, muko sawa, mmepewa chai. Haya, ng'ang'aneni na hiyo.
Bas.
Ishe hivyo. And then kwa hometown ya Fred Matiang'i, by the way, Maraga is also from there, mwenye alikuanga ni Chief Justice.
Maraga alikuwa Chief Justice, yeah.
So wameanza kuzozana pia, Maraga naona ni kama anaweza inua kifua huko. Hata some of the people who are aligned to Maraga walikuwa Kakamega, I think, no. One of the deputy governors aliongea and he was booed off, trying to say that Gachagua was his mono, sijui nini nini. Wanataka kujialign. Maraga ni kama anataka kuunda design yake, aondoke Matiang'i.
Oh, nataka kuunda design yake.
So but that's normal.
Because unajua that's another area yenye Rao anakuanga na like ultimate power.
Ako na influence sana, yeah, that's true.
Unajua in the ni Lower Nyanza ama inaitagwa namna gani?
Seme tu Teso.
I think unajua kuna Luo Nyanza na hii ingine sasa sijui inaitwa because Gusii pia wako Nyanza.
Gusii, Gusii. Ani Gusii. Yeah.
So inakuanga area ya Rao. So the fact that mtu kama Matiang'i anatokea na Maraga, hiyo ni another headache. Because sasa Rao watabaki na Luo Nyanza.
Yeah. Baki na ni kadogo hiyo.
So hizi factions zingine mbili na vile zinaonekana ni kazi zinachangamkia Gachagua.
Naondokea. Yeah.
Kasongo inamtoa wazimu.
Songo. Hey, kuna shemuka.
Kuna chemuka because Kasongo anaona, hey, mbona game inaharibika? Na nilikuwa nimeona ni kama game, niko na game, niko na Musalia hapa, niko na nani hapa, niko na Rao.
We shinda na kina Sudi uone kama utasaidika kwa hii dunia.